Ahlan wa sahlan mtazamaji, karibu sana siku nyingine tena leo tukiwa tunakutana ndani ya Alianzaje Akatoboa, wakati ambapo ni muda wa kuweza kufahamu historia ya maisha ya yule ambaye amefanikiwa, ambaye amepiga hatua kutoka sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine. Mimi jina langu ni Idrisa Abubakar, kwa niaba ya mpiga picha wangu Ismail Bugdha, tunakupa nafasi ya kukutana na Mrisho Mpoto maarufu zaidi Mjomba, leo tukihesabu safari yake ya mafanikio. Mjomba, karibu sana kwenye Alianzaje Akatoboa.
Sisi Waswahili tunasema mfano neno jambo, mkato hauna jambo. Jibu lake si jambo, tafsiri sina jambo. Ukitazama hili pambo lizidishwavyo urembo ni kwa ajili ya kuulizana mambo, jambo kusabaiana. Mimi kwa kujibu nasema si jambo Abubakar, si jambo mimi.
Bana, imekuwa
Je, na wewe tukiwa useme si jambo?
si jambo kabisa.
Maana sasa kama kuna mmoja hana ujambo hapa, hakuna mazungumzo yanaweza kaenda.
Mambo hayawezi yakaenda vizuri.
Hayaweza ujambo.
Mimi si jambo kabisa, niko vizuri.
Naam, karibu. Naam, twaibu.
Lugha ya Kiswahili ina uzuri wake na mtu akijua kuitumia.
Naam. Kwa sababu ina sifa kwa na una maana na imeyafanya mataifa mengi kusikilizana. Inapotoa taarifa wengi wanakuwa bayana.
Umezaliwa kwenye familia ambayo watoto mlikuwepo wengi pia. Wewe ni wa 36 kwa idadi kwenye kuzaliwa na ndio kitinda mimba.
Naam, twaibu. Naam, twaibu.
Tabia ya kitinda mimba ama last born, wanasema wana tabia yao kwenye makuzi yao.
Ndio.
Wewe kwako ilikuwa ikoje?
Mimi nilikuwa naenda kuimba nyuma ya nyumba.
Okay.
Na nakumbuka kulikuwa na mashimo kule nyuma. Mimi baba yangu wakati anakuwa nakuwa alitumia mfano wa mama yangu, sorry, alitumia mfano wa mashimo.
Okay.
Alichimba mashimo matatu kule.
Mashimo matatu alichimba.
Matatu. Nafikiri uko mbele tutakuja kuyazungumza, nimekuja kujifunza baadaye sana kuhusu yale mashimo. Akasema shimo la kwanza unaweza ukafukia amari, vitu kama dhahabu, silver, vitu coin, hela ukafukia. Lakini shimo la pili akasema tufukie mbegu. Shimo la tatu tuliache na udongo mtupu. Kwa hiyo tulipokuwa tunazidi kukua tukiwa tunaenda kwenye yale mashimo, tukagundua kwamba dhahabu bado iko vile vile haijaongezeka, lakini mbegu pale kulikuwa na miti imeanza kutokeza na inaanza kutoa matunda.
Okay.
Kwa hiyo akanambia shimo la pili ndio nafikiri nataka ulitumie kama mfano wako kuishi, yani uende ukawe mbegu ambayo itatoa matunda mengi, itawafaidisha na watu wengine, ukawe msaada kwa watu wengine. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kulia kule nyuma nikiamini kwamba kuna mahusiano sana kati ya kulia kwangu na yale mashimo nilikuwa najiconnect. Kwa hiyo wakati nakuwa nikasema huu ndio tukio ambalo nasema kwamba kama kitinda mimba, kwa sababu ndio mimi niliambiwa nichimbe yale. Kwa hiyo nikaona sehemu yangu ya kuchezea ile.
Okay.
Yeah.
Mama alikuwa ni mke wa 12.
Mke wa 12 katika wake 12 wa mzee Mpoto.
Ilikuwa fahari kweli kweli, eh?
Kwa enzi zao fahari. Kwa yule mzee chifu yule alikuwa fahari, mke wa 12.
Okay.
Yeah.
Sasa nikifuatilia pia kwenye makuzi yako ukiwa mdogo kabisa, tuseme ukiwa mchanga, utanipitisha vizuri hapo kwenye historia jinsi ilivyo.
Ndio.
Inaelezwa kwamba ulinusurika kifo.
Ndio.
Ilikuwaje hapo?
Mimi niliugua kama ulivyosema, babangu alikuwa na wake 12, mamangu alikuwa mke wa 12, mamangu alikuwa na watoto 12. Mimi ndo mtoto wa 12.
Okay.
Familia yetu ilikuwa watoto 36. Mimi ndo mtoto wa 36. Mamangu alipoteza watoto wote akabakisha watatu, kaka yangu na dada yangu. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa tatu katika wale. Kwa hiyo walikuwa wanapoteza sana maisha kutokana na mazingira, magonjwa yalikuwa mengi, hatukuwa na chanjo nyingi kama kipindi hiki. Kwa hiyo niliumwa ugonjwa fulani hivi unaitwa surua. Kwa hiyo surua ni ugonjwa ambao ulikuwa na, kwa hiyo surua ni ugonjwa unaambukiza haraka, afu ulikuwa unaua sana. Kwa hiyo walikuwa wanaona kabisa kwamba siwezi kupona. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikinywa maji yalikuwa kama yanapita hapa. Ukiangalia kwenye koo langu hapa kama kuna kovu.
Okay.
Unaliona ile eh?
Ndio.
Ili kovu hili maana yake maji yalikuwa yakipita yanatengeneza kama puto. Kwa hiyo ilikuwa ni hatari sana. Kwa hiyo baba yangu akamwambia mama yangu kwamba sisi tusije tukapoteza wengine wengi, huyu unaenda naye polini, kaka naye huko shambani, kwa sababu yangu alikuwa na mashamba, atakufa, akifa mfikie, alafu ndio urudi ili tuweze kunusuru familia, kwa sababu ugonjwa ambao ulikuwa unaambukiza. Lakini mama yangu akaamini kabisa kwamba nimepoteza watoto wengi sana, katika 12 nimebakiwa na watatu. Kwa hiyo ikabidi achukue wale wawili na mimi akakimbia kutokea kijiji kimoja kinaitwa Mchomoro kule Songea, Ruvuma na Mtumbo. Kwa hiyo akatembea kwa mguu kutoka Mchomoro mpaka Namtumbo. Akakosa gari, anasimulia kwamba alitembea tena kutoka Namtumbo mpaka Songea mjini.
Ndo akapata gari, magari malori sijui na nini na nini, ndo akakimbia kuja Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya kutoka Ruvuma kuja Dar es Salaam.
Kwa hiyo kutoka Ruvuma kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo mamangu mimi ni mtu wa Pwani, yeye ni mtu wa Rufiji. Na babu yangu alika kipindi cha ukoloni ni wale ambao walikuwa wakisafiri kipindi cha utumwa wakawa wanaacha miji. Kwa hiyo alikuwa na mji pale Ilala Sheriff Shamba, ambapo kulikuwa na Baraza la Sanaa la Taifa, kulikuwa na chuo cha waandishi, sasa hivi kuna chuo cha waandishi wa habari pale DSJ, sijui TSJ, TSJ ilikuwaga pale.
Ndio.
Lakini pia Baraza la Sanaa lilikuwa pale. Pembeni ya Baraza la Sanaa kulikuwa na gome gofu, jumba moja bovu bovu ambalo ndio lilikuwa la mzee wetu Mzee Mrisho. Umeona? Kwa hiyo mama yangu kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa kisasa, alikuwa anatembea, kwa hiyo hakuweza kukaa Rufiji, akaja mjini. Kwa hiyo mjini kwenyewe ndio pale. Tukafikia kwenye ile jumba bovu ndio tukawa tunaishi pale. Kwa hiyo tumefika Dar es Salaam, ikabidi ni badilishwe jina. Badilishwe jina na wazee wa upande wa mama sasa. Akasema inabidi majina ya Kingoni haya, akina Ngonyani, kina Nyani, kina nani, niachane nayo kwanza.
Achane nayo kwanza.
Kwa hiyo sasa hilo jina siruhusiwi kulisema mpaka nakufa.
Na muda huo ulikuwa unaitwa na? Kumbe.
Ndio moja ya sababu nimeambiwa hilo jina hakuna mtu anayekulijua hilo jina na siwezi kulisema.
Oh. Ila wewe unalifahamu, unalikumbuka.
Mimi nalifahamu peke yangu, yani hiyo ndio imebakia kuwa siri peke yangu. Kwa hiyo nikabadilisha hilo jina, nikatibiwa, nikapona. Kwa hiyo babu yangu mzaa mama akasema huyu, kwa sababu babu yangu naye alikuwa ni mtu mkubwa sana pale Rufiji. Ukimzungumzia mzee Mrisho kwa Rufiji ni mzee maarufu sana, kama unavyomzungumzia Chifu Mpoto. Mzee Isa alikuwa ni chifu yeye kule, alikuwa ni chifu ambaye alikuwa ni mpambe wa kina Nyerere kipindi hicho, anasafiri na Nyerere kwenda China, yeye ndio alikuwa kama pressing kama hivi anavyofanya mimi na viongozi sasa hivi. Na babangu ndio alikuwa shughuli yake hivyo. Kwa hiyo nikaitwa Mrisho, nikapona, na mzee babu akasema sasa huyu ndo atakuwa mrithi wa jina langu la ukoo. Kwa hiyo mimi nikawa nimebeba jina la ukoo upande wa mama, ndio maana nikaitwa Mrisho Isa Mpoto. Ukiangalia Mrisho sio jina la upande wa Ruvuma, jina la Pwani.
Okay.
Yes.
Umekuja kupata historia hii ukiwa na umri gani? Kufahamu kwamba mama alipitia kipindi hiki na akawa shujaa kwa kufanya hiki.
Wakati nakuwa mama yangu aliwahi kuniambia kwamba kwenye safari ya maisha kuna kushindwa na kushinda. Ili uweze kushinda lazima ushindwe, na ada ya kushindwa sio fedha, ni maumivu. Kwa hiyo aliponiambia vile, akaniambia mimi ni single mother, mimi nakulea peke yangu sasa. Sina uwezo wa kukufuatilia kama kijana wa kiume unakuwa, tunakaa kwenye hema, tunaishi kwa kuuza mkaa, kuuza kuni, maisha yetu haya unayojua. Kwa hiyo utashindwa, lakini ili uweze kushindwa lazima upitie kwenye maumivu, na maumivu ambayo unataka uyapitie mwanangu ni kukusimulia hii historia. Kwa hiyo mamangu akanisimulia ile historia, akanambia ada yake ni maumivu ya mimi kutembea kutoka Mchomoro mpaka kufika hapa. Kwa hiyo unaelekea, unaweza kuja kuwa mshindi, isipokuwa sasa mwanangu, lazima ujikontrol mwenyewe kwenye makundi, kwa maana ya makundi, msiingie kwenye vinywaji, kwenye bangi, kwenye makundi ya uhuni, dhuluma na nani. Kwa hiyo ile falsafa nilielewa sana.
Maisha ya hapa Dar es Salaam yalikuwaje wakati huo? Mko na mama?
Maisha magumu, kwa sababu watu wanaonifahamu mimi ndio ilikuwa jumba bovu peke yake katika eneo hilo, kwa sababu ni kama gome ilikuwa limeachwa. Kwa hiyo ndio jumba la kutolea mfano pale kwenye jumba bovu, utakata kona kushoto, utaenda hivi, ndio utaenda safari. Kwa hiyo sisi maisha yetu, kwa sababu tulikuwa tumezungukwa na fahamu Ilala, tumezungukwa na matajiri. Kwa hiyo sisi ina maana tulikuwa tunakusanya vifuu vya kuni, tunauza kama kuni kwa wale wanaouza samaki. Mamangu alikuwa anauza mkaa. Kwa hiyo alikuwa anafuata mkaa Buguruni, anakuja tunauza kwa kupima kwenye makopo. Lakini pia tulikuwa tunafanya kazi ya kipindi hicho, tulikuwa tulinunuliwa toroli, yale matoroli ya miguu mawili yale. Kwa hiyo nikawa nanunuliwa machungwa, na nikitoka shule naenda kutembeza karanga, naenda kutembeza Kariakoo, naenda kubeba mizigo. Nafanyaje? Unanyang'anywa mizigo kipindi hicho, nafikiri kama mnakumbuka mizigo inaporwa porwa sana. Kwa hiyo nimeishi katika mazingira kama hayo Na nikiwa nasoma shule ya msingi Boma. Kwa hiyo ndio ikapita program ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo ilikuwa inaitwa Sanaa kwa Watoto. Kuna matamasha inaitwa Sanaa kwa Watoto, yalikuwa matamasha mawili, Sanaa kwa Watoto na Tuseme. Tuseme ilikuwa la shule za wasichana, la watoto ilikuwa ni la shule za Dar es Salaam. Shule za msingi tulikuwa tunakutana pale vipaji, wenye vipaji.
Kwa ajili ya kutafuta wenye vipaji Kwenye sanaa huku.
Yes.
Ndio.
Kwa hiyo matamasha yale tulikuwa tuna perform, tuna perform, tuna perform, tuna perform. Tulipomaliza kulikuwa na program moja ilifanya pale chuo kikuu ya kuunganisha watoto wanaotoka mtaani, walimu wanaofundisha chuo kikuu, wanafunzi wanaofundisha wanaosoma chuo kikuu na wageni wanaotoka mataifa ya nje. Je, wanaweza wakatengeneza kitu? Kwa hiyo mtoto ambaye akawa spotted wa kwanza ni mimi, ambaye walikuja shuleni wakawa baada kuniona kwenye matamasha wakasema kuna mtoto ana kipaji, anaweza sana kufanya hizi storytelling.
Inaelezwa walivyokuja wataalamu hawa sanaa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, huu kupata nafasi ya kushiriki ni kama siku ile wanayokuja kwa ajili ya usaili huo.
Nilipata nafasi, nilipata nafasi. Nilikuwa nashiriki kama mwanafunzi wa shule ya msingi Boma kule, lakini wakati wanafanya hiyo program wao walirekodi, walikuwa wanajua kwenye shule gani wapi kuna watoto wa namna gani.
Okay. Okay. Okay, sawa, tuendelee hapo.
Kwa hiyo wakanispot, wakanichukua. Sasa kama unavyojua maisha yetu yalikuwa ni maisha ambayo ni, kwa hiyo wakasema basi kuna kikundi kikao kimeanzishwa cha chuo kikuu pale. Wakati hiyo nakumbuka utawala ulikuwa huku ambapo ulikuwa huku juu huku karibu na posta huku. Kwa hiyo kama mazoezi tunafanya kipindi ambacho vyuo vimefungwa, kwa hiyo nilikuwa nahamia kule. Kwa hiyo mimi nilikuwa nalala kule Hall 3 la wasichana nimelala sana, Hall 7 ile kule nimelala, nilikuwa nalala kwa nyumba za walimu kama mtoto wa chuo. Kwa hiyo nilipomaliza sasa shule, mamangu hakuona hiyo kama ni kitu ambayo ina faida. Kwa hiyo nikatafutiwa kazi Kigoma
Okay. Hapo ulipomaliza darasa la saba.
darasa la saba. Kwa hiyo nikaambia bwana, kuna kazi ya kubeba kahawa kwenye mabehewa Kigoma. Nilitafutiwa na mkwe wangu, baba mkwe wangu, yule kakaangu kati ya wale watatu alikuja akaoa Kigoma.
Okay.
Kwa hiyo kule kwao ndo mimi nikapelekwa, nikawa nafanya kazi bandarini ya Ami. Kuna bandari ya Ami pale Kigoma. Kwa hiyo nikawa nabeba kahawa. Kubeba kahawa nimebeba, lakini kwa sababu sasa mimi ni mtoto ambaye nimetoka Dar es Salaam, kwa hiyo wakati mwingine naonewa huruma, napewa kazi ya kufyeka. Lakini kumbuka mimi nilikuwa ni storyteller katika hiyo safari, sijui kama nimesimulia. Nafanya storytelling. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nilikuwa nimeshika vitabu vingi. Yaani mimi katika historia yangu, nafikiri historia yangu sasa ni ndefu sasa hatuwezi kwenda tena huko na huko, nimesoma vitabu vingi. Na huko mdogo, hata kama yani primary mimi nasoma tu magazeti, nasoma hadithi, nasoma, nasikiliza mtu akinisimulia hadithi, mama yangu alikuwa ananisimulia, wazee wananisimulia.
Ukiwa bado primary kabisa hapo mdogo tu.
Kwa hiyo nikawa na vocabulary kubwa sana ya hadithi. Kwa hiyo vitabu ambavyo nimeshika sana ni vitabu vya Musiba vya Willy Gamba, kama watu wanakumbuka. Kwa hiyo nikasema mshahara hapa ni 1200. Kumbe naweza kufanya hii kitu. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya, kwa sababu ile kazi sio permanent, nakuja leo wanachagua 20, watu 80 mnarudi. Leo wanachagua 10, watu 90 mnarudi. Kwa hiyo mimi nilichofanya, nilichojiongeza, nikawa naenda kila siku, lakini sifanyi tena kazi ya kubeba kahawa kwa sababu ni ngumu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi ya kuwakusanya wale saa 7 wakati wa kula, saa 7 mpaka saa 8 dakika 20. Na wasimulia vitabu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawasimulia peji labda 10 au 5, wanachanga 1200.
Okay.
Kwa hiyo napata ile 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 ambayo tunalipwa walipo wao kama makuli, na mimi napata ile ile, narudi. Kesho naenda tena naongeza labda peji ya 11 mpaka 20. Labda kitabu kina peji 300, 320.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kawa ndo kazi yangu. Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa ni kushika vitabu tu vipya. Kwa hiyo nawasimulia tu labda wewe.
Okay.
Kwa mfano labda kitabu kile cha Willy Gamba, nakwambia kwa jina naitwa Willy Gamba, Willy Chitalu, kiongozi wa kikosi cha kisasi kwa kifupi KK, chenye maskani yake Lusaka, Zambia. Ndio kwanza naamka saa 4 asubuhi, si kana kwamba mvivu ambavyo unaweza kufikiri, ili kwa sababu ya uchovu na kazi kubwa ambayo nimefanya kwa kipindi chote hiki hapa kabla sijaomba likizo. Niko njiani nikiwa naanza likizo, naona simu ikiita imeandikwa kichi, imeandikwa chief. Nikasema chief anataka kurudisha ofisini na mimi naanza likizo. Ni nani yule? Nikapokea, nikasikia namba 1, unapata simu geuza kurudi ofisini. Nikasema chief siku zote anaponiita namba 1 Maana yake kuna kazi kubwa ya kipelelezi natakiwa nirudi. Kwa hiyo nawasimulia labda peji 10, 20 mpaka sehemu fulani, nawacha kwenye suspense kubwa pale nzuri.
Ambapo atatamani kuendelea.
Sasa wataka kuendelea. Kwa hiyo kesho anachanga tena. Naendelea peji. Sasa kuna profesa mmoja anaitwa Profesa Roberta Levito, ni Marekani.
Ndio.
Alianzisha hiyo program ambayo inaitwa One Hand Five Fingers. One Hand Five Fingers. Kwa hiyo ilikuwa nikutanisha nchi kama Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi na Rwanda. Kenya, Burundi, Tanzania, Rwanda, One Hand Five Fingers. Yani mataifa ya Afrika Mashariki, lakini pia ikihusisha na Marekani.
Okay.
Akaulizia, hivi yule kijana yupo? Wakasema yule kijana sasa hivi hayupo. Akasema atafutwe. Kwa nikatafutwa, nikarudishwa, nikarudi Dar es Salaam, ndo nikaandaliwa safari ya kwenda Marekani.
Ukarudi Dar es Salaam sasa. Okay. Ndio kama mara ya kwanza hiyo.
Ndio mara ya kwanza hiyo.
Ulikuwa kutoka nje ya nchi au ndio safari ya kwanza nje ya nchi ndio Marekani moja kwa moja?
Sijawahi. Safari ya kwanza, safari ya kwanza moja kwa moja Marekani. Na Marekani sasa sijajua yule profesa,
Hiyo ni mwaka gani kwanza kama utakuwa na kumbukumbu?
nafikiri ni mwaka sikosei 2000.
2000. Sawa.
Kitu kama 2000 nafikiri. Lakini sasa nikawa nahamishwa. Yaani wanasema yule mama kuna kikaratasi nacho sijui kama nitakiona. Aliniambia you are not talented, you are gifted. Yaani nchi itambue kwamba you are not talented, you are gifted.
Talented.
Yaani yule mama anaamini mimi kwangu kuna kitu kwa wao, kwa research zao walizokuwa na, sio kipaji cha kawaida.
Sio kipaji cha kawaida ulichonacho.
Kwa hiyo nikawa napelekwa kwenye vyuo vikuu. Kwa hiyo mimi ndio mtoto pekee msanii ambaye sijasoma kwenye vyuo vikuu, lakini nimeishi kwenye vyuo vikuu vingi duniani. Mimi nimeishi Towson University kule Baltimore, Maryland, Marekani. Nimeishi Hanover, Marekani. Nimeishi Utah, chuo kikuu kile cha sanaa chosoma kina Denzel Washington, cha mambo ya film production pamoja na mambo ya theater art. Nimeperform Broadway, half Broadway. Nimeperform mimi Marekani nimeenda zaidi ya sijui mara 6. Nimekwenda mji mmoja unaitwa Warsaw, Poland, chuo kikuu cha Warsaw, Poland. Nimekuwa Calgary, Canada, kuna chuo kinaitwa Calgary kiko Canada. Kuna chuo kina New York University, nimekuwa pale. Nimekuwa Sweden pale, nimekuwa Nairobi, Kenya, nimekuwa yani nchi nyingi, unazungumzia nchi duniani. Kwa hivyo vyote nilikuwa nakaa kwenye vyuo vikuu. Na hivyo hivyo naishi chuo kikuu hapa, nimeishi zaidi ya 10 years. Kwa hiyo nikaa nimekaa. Kwa hiyo maisha yangu yalikuwa nazurura huko, lakini ni mtu ambaye naingia kwenye lecture zote, lakini sio mwanafunzi.
Kuna kwa upande wa elimu mwisho darasa la 7.
La saba.
Okay. Kwanza nitakurudisha nyuma kidogo huku. Wakati unaanza utamaduni wa kusoma vitabu, majarida tofauti, magazeti kwa ajili ya kuweza kupata pia hadithi tofauti ambazo unakuja pia kuzisimulia baadaye huku kisanaa zaidi. Ndoto ya kusoma vitabu ilitoka wapi? Yaani utamaduni wa wewe kusoma soma hivi ulitoka wapi? Chimbuko lake ni nini?
Niliwahi kusoma kwenye karatasi moja ya maandazi ya mwandishi mmoja anaitwa Malcolm X. Anasema soma kila unachokiona kwa sababu hujui swali litatoka wapi. Kwa hiyo wakati nasoma, wakati niko chuo kikuu, chuo kikuu ni chuo cha kitaaluma. Kwa hiyo mimi nikapelekwa kwenye crash program, yani kwa maana ya sekondari ile ya miaka 2.
Okay.
Na Dr. sasa hivi ni Dr. Mona Mwakalinga. Kwa nimepelekwa mimi nimesoma sababu form 2 sijui form 3. Kwa hiyo nikasoma, lakini nikawa nawauliza wale wasomi, walimu na maprofesa kwamba mmenipeleka pale mimi niende nikawasome watu, kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa sivielewi. Unaambiwa kuna mtu anaitwa sijui Isaac Newton sijui aligundua sijui mwaka 1800. Nikawa nasikia watu 1700, nasikia, yani nikawa nasoma watu wa karne. Nikasema mimi I'm not interested, mimi nataka watu waje wanisome mimi. Kwa hiyo mimi siwezi kujaza memory yangu na vocabulary yangu kujaza watu na namba.
Okay. Hauko interested na historia?
Sikuwa na interest, napenda historia lakini nilikuwa natamani watu waje wanisome mimi.
Wakusome wewe, sio wasome watu.
Sio niwasome watu. Kwa hiyo mimi natoka kwenda kujitafuta, nikawaambia mimi mkitaka niishi nitaishi, lakini siwezi kuendelea. Nataka mimi nikatengeneze eneo langu mwenyewe ili watu waje wanisome. Na niliposoma hiyo karatasi ya Malcolm X kwamba huwezi kujua swali litatoka wapi, kwa hiyo kila kitu. Kwa hiyo mimi nikawa na mdomo mdogo na masikio makubwa katika maisha yangu. Mimi nilikuwa nasikiliza sana kuliko ni kusema, kwa sababu najitafuta, nilikuwa najitafuta ili watu waje wanisome.
Wanirejee mimi, yani kwenye mashule nikisikia wananirejea ndo ilikuwa na moja na nini, moja ya kitu yangu kikubwa sana.
Okay.
Ya kwa hiyo nikaachana na nani ya. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya nilikuwa naingia kwenye lecture zote, nilikuwa nimepewa kibali, nilikuwa naingia. Kwa hiyo kwa mfano sheria pale nilikuwa naingia sana, faculty ya art pale FPA chuo kikuu wakati iko huku juu, wakati kabla hawajahamia kule chini walikuwa hapa juu karibu ambapo kuna utawala, ndio ilikuwa FPA pale. Kwa hiyo nilikuwa niko pale naingia lecture zote nasoma miaka yote. Miaka yote wanafunzi wanakuja wanasoma, wale miaka 3 wanaondoka wananiacha. Sheria miaka 4 wanasoma wananiacha. Mimi nimekaa chuo kikuu miaka 10.
Kabisa. Leo ni siku ambayo hapo ulipo lazima huyafahamu mengi kweli kweli. Katika simulizi za maisha yake ni ya kukuelimisha pia, lakini pia kukupa funzo kwenye kile ambacho amekipitia, kinaweza pia kuwa kina msaada kwa namna moja ama nyingine pia katika mafanikio yako na kwenye safari ambayo unaipiga kwa hivi sasa. Sasa mjomba, wanasema kwenye maisha hasa changamoto ambazo familia zinapitia ina nafasi kubwa ya kuweza kumjenga mtoto, kuitengeneza kesho ambayo ni bora zaidi. Wewe imekujengaje na ndoto yako ilikuwa ni ipi ukiwa mdogo?
Nilikuwa najaribu kumwangalia ndege tai. Tai ameweza kuwa mkubwa, ameweza kuwa mfalme wa anga kwa sababu tu ya upepo. Tai na kunguru wote wanaruka, wanatumia upepo. Na kunguru ana tabia ya kutua kwenye mgongo wa tai na kumdonyoa. Lakini tai hashughuliki na kunguru. Anachofanya, anaongeza kiwango cha anga cha upepo. Kwa hiyo anaenda juu kidogo tu. Kunguru anamdonyoa, kama alimdonyoa mara 6 atamdonyoa mara 3. Anaongeza tena kidogo tu. Kwa hiyo anavyozidi kwenda kwenye upepo juu, kunguru anashindwa, anashuka, tai anaendelea. Kwa hiyo mimi nilijimwangalia tai kama mtu ambaye naweza nikajitofautisha kwamba watu wote tunatumia sanaa, watu wote tunatumia, tuko wengi, lakini nawezaje nikapata ile upekee wangu? Nikaangalia vidole, nikaona kidole hiki kimejitokeza zaidi kuliko vingine, kimetafuta upekee wake. Nikaangalia nikasema hiki katika kukua, je, kilikuwa kinashindana na hiki? Hapana. Kiliamua tu kutengeneza bila kushughulika na mambo mengine. Kwa hiyo bila kuhangaika na mambo mengine, watu wanasemaje, wanafanyaje, mimi nikatafuta upepo, nikajiongeza tu kidogo. Kwa hiyo nikachagua component ya ushairi. Nikasema watu wana dance, watu wanacheza, watu wanapiga, watu wanaimba, lakini hakuna mtu ambaye ameshughulikia maneno. Mimi nikachagua maneno kwa sababu niliamini kabisa kwamba maneno yanaweza yakawa dawa, maneno yanaweza yakawa sumu. Na nikasema maneno ndio kitu pekee kinaweza kikamjenga mtu bila kumshika au kumgusa. Kwa hiyo nilitafuta upekee. Kwa hiyo moja ndoto yangu katika kukua, kila siku natafuta upekee. Na ukiangalia katika safari yangu ya maisha ya kunijenga kufika hapa nilipo ni kutafuta upekee.
Upekee.
Kwa hiyo na kutokuzoea kazi. Mimi sizoei kazi. Ukisoma kwenye ubao wangu pale, falsafa yangu inasema mtu yote anayefanya na Mpoto kazi na mimi, usizoee kazi. Kila kazi inayokuja mbele yako ni mpya. Hata kama huyo mteja umefanya naye zaidi ya mara 100, akija tena kesho yake kwako ni mpya.
Mpya.
Na ndio maana unakuta kwamba mimi nikienda kwenye matukio ya kiserikali lazima niwe mpya. Lazima niwe mpya, lazima niwe na taarifa husika kuhusiana na tukio. Kwa mfano leo tunazungumza tuna Mpoto ametoboaje. Mpoto ni yupo toka miaka ya Nyerere ana perform. Ukiona nenda mwalimu pambano baya kikomo nimefikia nyota ewe nyota. Kipindi Nyerere anafariki, ule ndio ushairi tulofanya sisi. Miaka ya Nyerere. Ukiangalia kipindi cha Mkapa, ukiangalia kipindi cha Mwinyi, ukiangalia kipindi cha Kikwete, kipindi cha Magufuli, kipindi cha Daktari Samia Suluhu. Nipo kwa sababu ya kutokuzoea kazi na upekee. Mfano mzuri tu, tulikuwa Kigoma jana. Reli tunakwenda, unaambiwa wasanii wanakwenda kwenye uzinduzi wa kipande cha reli kutoka Tabora kwenda Kigoma.
Kwenda Kigoma.
Na uzinduzi wa meli 4. Wasanii mko 10. Nikarudi kwenye tai. Nikatafuta kiwango cha upepo.
Nikaingia kwenye mitandao, nikawapigia wahusika, nikawaambia tunaenda kusema nini, Watanzania wanataka kusikia nini, kwa sababu ukisoma document ya wizara ambayo inakuwa presented pale ina peji 30, hakuna mtu mwenye muda wa kusikiza peji 30
kabisa.
Kwa hiyo mimi nikachukua zile kilomita 506 za kutoka Tabora kwenda Kigoma, nikachukua kilomita 300 za kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, nikachukua kilomita 422 za kutoka Morogoro kwenda Makutupora, nikachukua 368 za kutoka Makutupora kwenda Tabora, nikachukua 341 kutoka Tabora kuja Isaka, nikachukua 506 kutoka Tabora kwenda Kigoma, nikazijumlisha, nikaachana nazo, nikachukua gharama ya mradi kutoka Tabora kwenda Makutupora, kutoka Tabora kwenda Kigoma, nikapata zile dola milioni 2 bilioni 743 milioni 648 laki 860,000 na pointi 67, nikaziconvert kwenye pesa za Tanzania nikapata trilioni 6 na bilioni 23. Lakini nikaangalia kwamba mradi huu una manufaa gani, kwa sababu kwa nini mradi unazinduliwa mbele ya public? Nikagundua kuna swala zima la watu kujua kwa nini mradi huu unakwenda kuleta manufaa. Nikatafuta ajira, nikagundua ni ajira za watu 15,000 zitakuwepo pale. Nikasema zitakuwaje 15 ni kina nani kwenye nchi hii ambayo ni tunakwenda kwenye uchumi wa kati? Nikagundua 86% ya ajira zitakuwa za wazawa, 14 zenye utaalamu maalum ndio zitakuwa za kitaalamu. Nikaona kuna utu, falsafa ya nchi, kazi utu, tusonge mbele. Nikaangalia kilomita 105 zilizolipwa fidia, nikatafuta madaraja, yani kwa maana vivuko vile viko 75. Nikaangalia tunapokuja kuzindua tunaanza fresh, lakini tukagundua kwamba vivuko 65 vimeshakamilika kwa 100%. Vivuko 10 vimebakia katika hatua mwisho, ikiwemo kile kivuko cha Malagarasi ambacho kimekamilika kwa 98%. Nikaliangalia ziwa Victoria, ziwa Tanganyika.
Tanganyika.
Nikaliangalia ndio ziwa pekee duniani kubwa. Nikaangalia, je, kabla hizi meli nne kulikuwa na meli pekee zilizokuwa pale zilikuwa 4 zenye uwezo wa kubeba tani 2000 kila moja, ambao zinahudumia nchi ngapi? Nchi nne: Tanzania, Zambia, Rwanda, Kongo na bandari zake zote 5. Nikasema rais anakwenda kuongeza meli 4 zinakuwa 8. Ni jambo kubwa la kusimulia hili. Nani anaweza kalisimulia? Watu wanaweza kasahau. Nikasema nisimulie mimi katika nyanja hii. Lakini nikaziangalia siku 30 za maroli, nikajua kwamba watu watakaoangalia mkutano pia ni pamoja na madereva malori. Malori kutoka Dar es Salaam kwenda Kongo yalikuwa yanatumia siku 30. Baada ya treni hii yatakuwa yanatumia siku masaa 36. Nimeliangalia masaa 30 ya kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam, Dar es Salaam Kigoma. Nikaona reli itakuja na mafaida, itakuwa na kati ya masaa 7 mpaka masaa 8. Inaweza ikawa ni content muhimu kwa watu ambao wamekuja kumsikiza rais pale. Nani ataisema pale? Kwa hiyo nikaangalia maeneo ambayo naweza nikafanua, nikawaambia mimi zawadi nitakayotoa kwa Watanzania nikialikwa kama msanii mmoja wa wasanii 10 kwa kutumia upepo wa tai ni kuifafanua taarifa ya Mheshimiwa Rais kuhusiana na fedha alizoweka. Ukiangalia mwaka jana fedha ambazo wamepewa Kigoma kama mkoa kwa ajili ya miradi yote ya maendeleo ni trilioni 11 na bilioni 30, bilioni 12. Lakini rais anatoa nusu ya fedha kwenye mradi mmoja. Nikalitafuta tabasamu la Mheshimiwa Rais, falsafa. Wao nafikiri rais anataka watu wakifika mwaka 2030 watu wacheke. Tabasamu manake ataacha vitu gani vitakavyokumbukwa? Ndio maana nikawaambia Mheshimiwa Rais, kuna watu wanataka wakumbuke kwa kuacha maneno, lakini wewe unakuja kuacha njia ya chuma, kumbukumbu itakayokumbukwa ambayo ni ile reli. Kwa hiyo tayari tabasamu wameshapata watu wa Kigoma. Hiyo ndio kutokuzoea kazi, na huo ndio upepo, na huo ndio upekee wangu kwa kazi ya Kigoma. Sasa hiyo ni moja ambayo nimefanya 2026. Nimefanya ngapi? Ndio maana mimi ukiniuliza mradi wowote katika miradi ya kimkakati naweza kukuambia bei zake, kiwango ulipofikia, gharama, faida, hasara zake, uwekezaji, mazingira, chochote utakachoniuliza kwenye mradi wote. Ukiniuliza maji na yajua maji yote kutoka kwenye maji ya bomba mpaka tunapokwenda kwenye grid ya taifa. Ukiniuliza kuhusu umeme nitakutajia vijiji vyote vilivyopata umeme kuanzia idadi mpaka vijiji gani kwa kiwango gani. Kwa vitongoji tumebakisha vitongoji vingapi. Ukiniuliza mpango wa kufikia 80% ya nishati safi kwa maana ya champion tunaifikiaje ile 30, mkakati wake ukoje, naweza kukupa mkakati. Ukiniambia nikuulize kuhusiana na dira ya taifa ya 2050 naweza kukuambia. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimeamua kuchagua kutokuzoea na kuwa na taarifa. Kwa hiyo mimi nina taarifa za yani wewe tafuta eneo lolote unalofikiria wewe, liwe maji, liwe afya, liwe nini, kokote mimi nitakwambia. Kwa hiyo huo ndio upekee, kwa maana nilikuwa role model wangu ni kama tai. Lakini unapoangalia ndoto yangu mimi ilikuwa sio kusimama mbele ya viongozi.
Haikuwa moja ya ndoto yangu, kwa sababu sikujua kama nitakuja kusimama mbele ya viongozi, sikujua kama nitakuja kusimama mbele ya mawaziri.
Okay.
Ndoto yangu ilikuwa ni kuweza kuishinda, kusimama mbele ya nafsi yangu bila kuionea aibu. Kwa hiyo mimi nimefanikiwa kusimama mbele ya nafsi yangu bila kuionea aibu, na ndio maana leo nimekaa hapa kwenye kipindi hiki.
Safi, kwanza hongera sana mjomba.
Asante.
Sio kazi rahisi wanasema, lakini nadhani ni wakati ambapo kwa wale ambao wanahitaji pia kuingia katika sanaa, lakini sio kwenye sanaa peke yake, hata kwenye kazi. Hata sisi tulipo kwenye kazi huku tuondoke na hilo pia, falsafa ya mjomba, kutozoea kazi.
Kutokuizoea kazi.
Nadhani tuishi humo humo. Sawa, sasa tuzungumze katika ushairi hapo ambapo umegusa, ambapo ndo kazi yako ambapo unaifanya hiyo. Kwenye nyimbo zako ambazo unazitengeneza, kwenye ushairi wako ambao unatengeneza mara nyingi, kila mmoja amekuwa akitoka na tafsiri yake. Hujawahi kupata maswali mengi sana kwa watu?
Nimepata maswali mengi. Lakini wanajibiwa na Ibrahim Hussein. Utakavyoelewa ndivyo nilivyomaanisha na umepata. Kama hujaelewa sijakuandikia wewe, haikuhusu.
Kila mmoja baki na tafsiri yake.
Kapata ndo jibu lake. Kila mtu atakapotafsiri kapata, na ndo hivyo hivyo nilivyomaanisha.
Na ndo kazi ya sanaa pia ilivyo.
Lakini kama hujaelewa achana nayo, sijakuandikia wewe wala haikuhusu.
Ni wapi ambapo uliona kwamba nilipo hapa sasa angalau safari yangu ya mafanikio njia naiona iko vizuri?
Baada ya kujiuliza kuhusu jiwe.
Ulijiuliza nini kwenye jiwe?
Jiwe, watu wengi wanapokutana na jiwe mbele yao wanafikiria kulizunguka au wanafikiria kuliondoa ili apite. Mimi najiuliza kwa nini liko mbele yangu? Yeah. Na muda wote, mimi wakati wote, mimi jiwe siwezi kuliondoa kwanza kabla sijapita.
Ulijiuliza wakati gani hapo?
Ili nipite kama jiwe liko mbele. Sifikiri kuliondoa kwanza wala kulizunguka. Kwa nini liko mbele yangu? Huwa nashughulika na kwa nini liko mbele yangu kabla sijalizunguka.
Okay.
Kwa sababu unajua tunapozungumzia pia hata kufuli inapokuwa kwenye mlango, usifikirie tu ukamlaumu fundi tu. Jiulize pale kwa nini Mungu amekupa nafasi ya kusubiri kwanza ili funguo ipatikane.
Okay. Na ndio kinachohitajika kwenye maisha.
Watu wengi wanalaumu kwa nini milango imefungwa. Hajiulizi kwa nini umeambiwa usubiri. Kwa sababu kitendo cha kwamba kumefungwa na maana kunaweza kufunguliwa.
Okay.
Kwa hiyo sasa watu wanalaumu kufungwa kwa mlango kuliko ni kufikiria kwa nini umefungwa. Kuna falsafa moja nilijifunza wakati nafikiri niko Russia. Russia wana falsafa moja inayosema between idea na production kuna space. Unapokuwa na wazo, kabla hujaliproduce, jipe nafasi ya kulitafakari, kwa sababu kuna kitu kinachotoka kwenye mental na kuna kitu kinachotoka kwenye heart. Lakini mimi ni mtu ambaye natumia 5 finger kwa maana ya stop, think, identify, fix, do your task. Mimi kabla ya chochote, hata hapo uliponiambia tunakaa tuna mazungumzo, nilijiuliza kwa nini mimi? Kwa hiyo nilistop. Kwa nini mimi kati ya Watanzania milioni 61? Yaani mimi ni katika watu waliotoboa nimo? Nikasema ndio, kwa sababu mimi nimeweza kusimama mbele ya nafsi yangu bila kuionea aibu. Leo unafanya kazi hapa kijenzi, unataka upewe hela, unataka upewe shilingi ngapi? Kijana wa chuo kikuu anamaliza chuo kikuu pale, ana degree yake na masters yake pale. Anaingia mtaani anataka shilingi ngapi? Wakati anasoma alikuwa anajua anaenda kutafuta shilingi ngapi. Kitendo cha kwamba hajui anaenda kutafuta shilingi ngapi, fedha sio kitu cha kwanza. Kwa hiyo watu wengi wanafikiri wanataka hela, tunataka hela, hela imeharibika mtaani. Anashindwa kujua kama kuna katika maisha kuna kitu kinaitwa nafasi. Alitafuta nafasi. Je, waliopata nafasi walitengeneza majina?
Okay.
Au wanatembea na bahasha kwamba wako mtiifu? Naomba kazi mimi wako mtiifu, mtiifu hatuje kuonana ndio unakuja kuomba kwangu. Unaniambia je mimi mtiifu, mtiifu unaniambia kwa unasema kwa maneno. Kwa hiyo nikaamini kabisa kwamba nilipo identify nikajua kwamba nitaka mazungumzo yangu watu wakiangalia historia yangu, wakiangalia na maisha yao, wataona kabisa kwamba huyu katika hizi hatua alizopiga, kumbe alipitia kwenye hatua ambazo watu wengi wanapitia. Gharama yake, ada yake nimekuambia kule. Ada yake ni nini? Maumivu. Kwenye kushindwa na kushinda, kila aliyeshindwa darasa aliyosoma ni la kushindwa, na ada aliyolipa ni nini? Maumivu.
Kuna ambao wana imani kwamba ukikutana na viongozi wakubwa wa nchi tayari njia ya kufanikiwa kwako iko wazi. Mjomba, kwenye safari yako umekutana na viongozi wengi tu wakubwa kabisa wa taifa hili. Nafasi ya kukutana na viongozi, aina ya mazungumzo yanayofanyika na nafasi pia kusaidia kubadilisha kwenye jamii huku, wewe unaitumiaje kwako?
Sasa inategemea, unajua watu wanashindwa kutofautisha. Mimi napopigiwa na Wizara ya Ujenzi, naenda kukutana na waziri wa ujenzi, Au unapopigiwa na ofisi ya makamu wa rais, naenda kukutana na makamu wa rais. Na kuna task inakuwa nimepewa. Ile ndio natakiwa nishughulike nayo. Ile ndio naotakiwa kushughulika. Ile ndio kazi walioninyanyulia simu kunipigia mimi. Si fursa ya mimi kwenda kukutana na kukaa karibu na makamu wa rais. Mimi nishawahi nimeshakutana na rais mara ngapi? Lakini naenda kufanya kile ambacho nimeelekezwa natakiwa kufanya. Kama na mambo binafsi nitamtafuta kwenye muda wangu wa ziada. Nisitumie lile jukwaa ambalo nimepewa kwa taski maalum nikaeleza mambo yangu binafsi. Ndio kosa wanalofanya vijana wengi.
Okay.
Yaani vijana wengi wanaamini kabisa akikutana na rais, Mungu wangu ataeleza shida zake zote.
Atafunguka, wanasema.
Atafunguka. Sasa je, yuko kwenye position ya kukusikiliza kwa wakati huo? Kwa hiyo mimi viongozi wote wananijua. Hakuna kiongozi ambaye nimekwenda kumlilia shida. Japokuwa mimi nina shida, lakini sio wakati wake. Na wanasema ukikaribishwa katika nyumba ya ibada au ukikaribishwa kwenye kikao cha maalum, kaa kiti cha nyuma.
Ukihitajika mbele Utaitwa.
watakuita. Ukikaa mbele utaambiwa samahani, hii nafasi mwenyewe anakaribia kuja, nenda ukakae nyuma. Kwa hiyo hawa viongozi kama wanafikiri kuna kitu kikubwa Mpoto amefanya, na wanaona kwa sababu wao mpaka wamefikia hizo nafasi, wanafikiri wanaweza wakampatia Mpoto kama zawadi ya kumbukumbu kwa mchango wake, watafanya. Sio kama hawajafanya wala sio kosa, kwa sababu hakuna makubaliano, kwa sababu nililipwa au nilikubali kujitolea kwa wakati huo. Kwa hiyo sisemi kama ile ni lazima.
Tuangalie nafasi ya sanaa kwenye kuibadilisha jamii. Maana sanaa ina kazi tofauti. Nafasi yake katika kuirekebisha na kuibadilisha jamii ili kuweza kuchagiza kwenye maendeleo ya taifa letu pia.
Maneno ndio kitu pekee kinachoweza kumjenga mtu. Nimezungumza pale bila kumgusa. Watu wanasikia nini kutoka kwa nani? Kinawezaje kubadilisha maisha yake? Wameambiwa kwa kiwango gani? Mjomba, hatuwezi kusogea na hatuwezi kufanikiwa kama tutaendelea na utaratibu ambao tumeukubali hivi sasa. Mjomba, itakapofika miaka sio mingi hakutakuwa na lugha hata hii moja kati ya lugha zetu hizi ndogo. Tunazungumzia 64. Tuna makabila 120 na lugha 64. Hazitakuwepo kwa sababu mtoto wangu mimi anachukuliwa na mfumo kuanzia nursery, narudishiwa akiwa mwaka wa 3 chuo kikuu. Likizo ni wiki moja, likizo ni mwezi mmoja. Mwezi mmoja ndio likizo ndefu. Siwezi kumchukua mtoto wangu nikampeleka Ruvuma akakae na bibi yake akajifunze Kindendeule au Kingoni, kwa sababu mtoto wangu nimemiss, nitakaa naye mimi kwa mwezi mmoja. Hauwezi kumsafirisha mtoto wako ukampeleka kwenu kijijini kwenye likizo ya wiki moja. Kilichofanyika, tumekatwa pingu za kwenye mikono tukafungwa kwenye kichwa, na ni mpango. Nasari wa kwao, primary wa kwao, sekondari wa kwao, chuo wa kwao, wa kwako. Amejifunza uzalendo wapi? Mtoto wako akija nyumbani akisema this is a pen, kwako unaona ndo mafanikio. Akiongea Kiingereza tu ndo kafanikiwa. Mwanangu mimi msomi bwana, kaongea Kiingereza. Ana taarifa kiasi gani kuhusu nchi yake? Kibaka, Kibanga mpiga mkoloni, vile vitabu viko wapi? Adili na nduguze iko wapi? Umoja ni ujamaa iko wapi? Mambo ya ujamaa, mambo ya ushikamano, tunazungumzia tunu. Leo tunaposema hizi ni tunu za taifa, tunazungumzia tulinde muungano wetu, kwa sababu ndio muungano pekee uliodumu barani Afrika, duniani. Kwa nini umedumu? Leo tunalinda muungano, lakini taarifa za muungano karavani yake iko wapi? Wewe leo nakwambia muungano wetu tumeuduma, wazee wetu walichanganya udongo. Inatosha kukufanya upende muungano? Hatusomi, ndio maana mimi nilichukia shule.
Kwa sababu mimi sitaki kusoma kwa ajili ya kujibu mtihani, nataka nisome kwa ajili ya kujenga nchi na kusaidia wengine, kwa sababu hiki tulichopewa tumerithi, tumekikuta kikiwa salama, tukiache kikiwa salama. Kwa nini mtu wa milenia unapanda mwarobaini ili uje uone? Kwa nini usipande mbuyu?
Nafasi ya sanaa inabaki kuwa ipi sasa? Wahame sasa hivi kwenye namna ya kufikisha ujumbe, wajikite kwenye kundi fulani?
Sasa nafasi ya sanaa inabakia kwenye burudani, kwa sababu ndio mpango wa dunia. Tulikuwa Kigoma, shahidi. Kama Mpoto asingekuwepo katika upande wa burudani, kwa maana ya kutoa ile message, wewe kwa wasanii 10 tuliokuwa Kigoma pale, take home yako kutokana na SGR ungeondoka na nini? Ndio tunakoelekea. Lakini wangapi walishangilia, walifurahi baada ya kuona burudani, wasanii wao pendwa wakaruka, wakatapanda juu ya viti. Kwa hiyo ulimwengu wenyewe ushaondoka kwenye kilichotupeleka. Tumekwenda kwenye burudani, wanachotaka dunia. Sisi tushughulike na hea, tusishughulike na details, kwa sababu details zitakufanya uwe mzalendo. Ili mtu asiibe kile chuma, ni lazima ajue thamani yake, lazima ajue mchakato wake. Lakini kama hujawaambia tumepata wapi fedha, tumetafuta kwa nguvu gani, jasho lako ndo limejenga hii kitu, watu watanyoa kile chuma. Mtu akiiba taaluma moja tu pale kasababisha safari isiendelee. Lakini mlinzi wa ile sio askari wa bunduki, mlinzi wa askari wa ile kiti ni kodi za wananchi. Lakini wameambiwa na nani? Wameambiwaje kwamba kodi yako ndio imeleta hii kilomita 550 ilinde?
Wakati yakisikika hayo, ikiwa ni ndani ya ALIANZAJE AKATOBOA. Kingine pia ambacho ni cha msingi kabla hata tujihitimisha mazungumzo haya, tunapozungumza hapa tunazungumza moja kwa moja kutoka kwenye ofisi yake mwenyewe Mjomba, ambayo ni ofisi yeye mwenyewe anaeleza ni zaidi ya miaka 15, ikiwa hapa hapa katika eneo la Kinondoni. Na hivi ndivyo msanii anavyotakiwa kuishi, pengine kwa namna moja ama nyingine.
Inaitwa PO Box.
Uwe na anwani tunasema.
Lazima. Mimi si kwamba nafurahia kwa nini sijasoma, kwa sababu tu labda sikupata fursa nzuri kwa wakati huo au sikuambiwa vizuri, lakini nilichokifanya niliajiri wasomi. Na mimi si uajiri msomi kwa sababu ya vyeti vyako, una taarifa kiasi gani za kunisaidia mimi, kwa sababu tunakwenda kuna kitu kinaitwa mfumo. Huwezi kukwepa mfumo. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kusoma, soma sana. Kama hujapata nafasi ya kusoma, tumia mfumo. Mimi nimetumia mfumo. Mimi staff wangu wote ni wasomi, ni degree holders wote. Kuanzia afisa utawala, kuanzia mhasibu, kuanzia sijui HR, sijui makorokoro. Yaani kila unayemjua ni mhasibu. Na makubaliano nao kabisa, nikifilisika mahakamani. Yaani niliwaambia kabisa, mkiona mimi nimedondoka kwa kutumia taaluma zenu, na yani nawafikisha kweli mahakamani.
Kuna kipi ambacho unadhani jamii haikifahamu kukuhusu wewe nje ya haya ambayo pia tumeyagusia katika mazungumzo yetu?
Kitu ambacho watu hawakinifahamu ni kuhusiana na safari. Watu wengi wanaamini kabisa kwenye kusafiri lazima muwe wawili, lakini katikati Mungu akimuondoa mmoja akasema hii safari unabidi uende peke yako, nenda, usibebe lawama, beba kumbukumbu. Kitu ambacho watu wakifahamu ni kumpoteza mke wangu. Imeniuma sana.
Ni mwaka mmoja sasa bila Bi Mariam.
Yes.
Pole sana.
Kwa sababu ni mtu ambaye nimeanza naye safari na niliamini, yani sikuwahi kufikiri kama safari inaweza nikaenda peke yangu. Yani katikati ya safari Mungu anasema huyu hatakiwi kwenda naye, namhitaji na kazi naye, itabidi uende peke yako. Kwa hiyo ninachobeba mimi hapa ni kumbukumbu na sio lawama. Kwa hiyo naiangalia hii safari tunavyoenda, Mungu anaweza akanipatia mtu mwingine wa kufika naye, au naweza nikafika peke yangu, lakini nimejiandaaje kutembea peke yangu katikati ya safari? Ndio kumbukumbu pekee ambayo na siwezi kuisahau.
Pole sana mjomba.
Asante.
Sawa, sasa ni Alianzaje Akatoboa tukizungumza na Mrisho Mpoto. Tunaelekea tamati kabisa mazungumzo yetu kwa siku ya hii leo ndani ya Alianzaje Akatoboa. Mjomba, natamani utuambie unatuachaje kwa leo, ujumbe ambao unaiachia jamii, hasa kwenye wale ambao wanapambana kwa ajili ya kuweza kuyapata mafanikio. Lakini pia wakati unahitimisha, unaweza ukatuambia pia ndoto yako ni ipi kwa sasa, kipi ambacho unakitizama mbele zaidi?
Hakuna jirani anakwenda kumtembelea jirani. Watu lazima utoke kwako ndo uende kwa jirani. Watu waone thamani ya yeye kuwa Mtanzania, aone thamani ya yeye kuishi kwa wakati huu, aone mkopo aliyokopeshwa na waliomwachia sasa, aone deni atakalodaiwa baadaye kuondoka. Kinachotokea hapa sasa hivi ni matumbo. Kwa hiyo watu wametengeneza njaa, wanataka nchi ndio iwalishe. Kwa hiyo tusipoungana, tusipokuwa wamoja sasa, somo la uzalendo lisipofundishwa vizuri, tutaingia kwenye deni na lawama kubwa sana. Na hata laumiwa moja, kizazi hakitamlaumu mtu, kitalaumu mfumo, karne, nyakati. Nchi hii ilimong'onyoka wakati gani? Kipindi gani? Walikuwa watu gani? Makaburi yao yako wapi? Watakuja kwenye makaburi yetu wakiwa na fimbo nyingi sana. Ni wakati kila mmoja kwa nafasi yake. Ndio Shaaban Robert anasema hatuangalii umeishi miaka mingapi, karne ngapi, miongo mingapi, siku ngapi. Tunaangalia umefanya nini kwa wakati gani, uliaminiwa kwa muda gani. Watu wanajisahau, wanafikiri mali ni vitu vya kushikika, wanafikiri utajiri ni vitu vya kushikika, vya kugusika. Sio kweli. Kwa hiyo mimi nasema nchi inatuhitaji zaidi sasa kuliko wakati mwingine wote. Nchi inatuhitaji sasa hivi kuliko wakati mwingine wote. Inaongea taratibu, haina sauti kubwa, ni kama maji. Hayana sauti kubwa, lakini yakikosekana ndio utajua kama maji yana sauti au hayana sauti. Lakini ninachotaka kuambia nacho hapa sasa hivi, tafadhali usizunguke jiwe lililo mbele yako.
Naam, thamani kubwa iliyopo katika ardhi ya mama Tanzania ikisikika hivyo, na ukipewa pia wito wa kuweza kuthamini taifa lako hili ambalo pia limejengwa kwa misingi imara kwa muda mrefu kweli kweli. Kila kizazi kina kila sababu ya kuendelea kujenga historia ile ile nzuri ambayo imeachwa na babu zetu, ili hata kizazi kinachokuja kiweze kunufaika na matunda yaliyopo hapa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kumbuka pia katika kazi ambayo unaifanya usizoe kazi hata siku moja, kama ambavyo mjomba ameweza kusisitiza hapo, na ukimsikia kabisa kwa utuo na safari ya maisha yake ikiwa ni darasa tosha kwako ambayo unatufuatilia ndani ya Alianzaje Akatoboa. Mjomba, leo mimi nikushukuru sana kwa nafasi hii.
Asante sana. Nataka niwaambie tu kwamba wakati unanishukuru, nataka niwaambie Watanzania, usiogope giza, kwa sababu hata nyota hazijawahi kuonekana mchana.
Usiogope giza kwa sababu hata nyota hazijawahi kuonekana mchana. Hata aliyepo nyuma ya kamera pengine hujamuona kabisa kwenye kipindi cha leo. Yeye ni Ismail Bughudha, nami ni Idrisa Abubakar. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.